Muungano wa Tanzania sio tu kwa kuwa wenyeji wetu, lakini kwa namna ambavyo wameweza kuhakikisha umeme unawafikia watu wengi. Kwa sehemu ndani ya muda mfupi wameweza kufanya kazi kubwa sana katika eneo hili, na hivyo wameweza kuweka kiwango cha juu cha watu wengine pia kuweza kukifikia. Kwa hiyo pongezi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo nadhani la mkutano huu ni kuleta pamoja kazi ambayo tumeweza kuifanya miezi kadhaa iliyopita, ambako nchi 12 zimeweza kutengeneza makubaliano ya kinishati, ambako sasa tunaangalia namna gani kwanza tunaweza tukaelewa nini inahitajika ili kuhakikisha kwamba watu milioni 300 au watu milioni 600 ndio tunaotaka kuwafikia. Lakini kwa nini tusianze na namba ndogo? Ni goli linaweza kufanikiwa, lakini linahitaji kazi kubwa. Huko nyuma changamoto kubwa imekuwa kukosekana kwa mikono yote kuja pamoja ili kufanya jukumu hili. Na hapa hasa ni kwa sababu sera zinahitajika ili kuweza kufanya hili jambo liwe wazi na dhahiri, ili kwa mabenki ya biashara na sekta binafsi waweze kuweka fedha zao na waweze kupata matokeo yanayotabirika. Na tunapokuwa na muundo unaotabirika, basi tutakuwa tuna maamuzi sahihi, ambako mtu atasema kama hakutakuwa na utabirikaji huo, watu wanaweza wakachukua fedha zao na kuweka kwingine. Kwa hiyo mpango huu tulionao unataka kuleta kutabirika katika upatikanaji wa ardhi, katika upatikanaji wa fedha na vitu vyote vinavyohitajika ili uwekezaji uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio tunachokiita compact au makubaliano. Sehemu ya pili ni namna gani tunaweza kuelewa nini kinahitajika, sio tu kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini pia kuunganisha. Kwa mfano tunaweza tukachukua taasisi na asasi ili ziweze kutusaidia kujua nyumba zote zilizopo na kaya zote, na ili tuweze kujua je, ni rahisi kuweza kuunganisha katika gridi ya taifa au katika baadhi ya mazingira ni nafuu zaidi na haraka zaidi kuwaunganisha watu katika gridi ndogo ndogo na kwa kutumia pia miundo mingine kama vile nishati ya jua. Hiyo ni sehemu ya pili ya kazi kwenye kutengeneza miundombinu unganishi. Sehemu ya tatu ni tunapata wapi fedha, kwa sababu katika kugharamia miradi hii kwa niaba ya Benki ya Dunia na serikali na sekta binafsi, tumeleta pia IMF waje hapa ili waweze kusaidia serikali kutengeneza mfumo wa kifedha ambao utafanya sasa utoaji wa hizi huduma huo una faida na tija zaidi. Kwa hiyo kuna wabia hapa ambao wamejizatiti kweli kweli kuleta utabirikaji wa sera, kuhakikisha kuna miundo mbinu ambayo inaeleweka, lakini pia ufadhili wenye mashiko kwa ajili ya kufanikisha mradi huu. Sehemu ya mwisho ni kuangalia sasa masoko ya nishati ya kikanda. Nadhani Tanzania wamezungumzia kwamba wanaubia na nchi 4 ambako wanataka kuleta nchi ya 5 sasa. Hiki ni kitu ambacho tunakitaka bara zima la Afrika na ndicho kitu ambacho tunakifanya. Haja, asante kwa kusema haya. Sasa nataka nikulete Rajiv hapa ili uweze kusema zaidi kile ambacho kimetoka kusemwa na Ajay. Hii sio mara ya kwanza tumeona mkutano mkubwa kama huu ambako tunakuwa na malengo makubwa sana. Huko nyuma mengi yameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya sera ngumu na sheria, sekta binafsi ikiwa na hofu kuingia humo. Je, kinacholeta tofauti ni nini katika ajenda 300? Asante kwa uongozi wako na maneno yako ya ufunguzi, na nadhani naonyesha heshima kubwa sana kwa uongozi wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na yote aliyofanyika katika kutuleta sisi hapa. Na uko sahihi kwamba lazima ulimwengu ujiulize, mkutano huu hapa Tanzania kweli una umuhimu? Je, utaweza kuleta matokeo na kitu ambacho kitaonekana kina matokeo kwa watu wengi? Kwa kweli katika wakati ambako siasa za ulimwengu huu zimeenda katika ule muundo wa kizalendo zaidi na kujiangalia wenyewe, mimi nina uhakika mkubwa sana kwenye kulijibu hilo swali, ndio kwamba tutafanikiwa. Kuna sababu kubwa tatu. Ya kwanza ni kwamba sisi sote tunafahamu, kila mtu hapa anafahamu, ili tuweze kuwa na fursa yote ya kufanikiwa, jitihada hizi lazima ziongozwe kutoka Afrika katika kila hatua, na kwamba kwa kuwa zaidi ya dozen za viongozi wa nchi za Afrika wanakuja hapa katika mkutano huu na watatia sahihi makubaliano Ambayo yanaonyesha mabadiliko ya kisera na kimiundombinu ambayo wanasema watayaweka katika nchi zao. Nadhani yameandaa kiunzi kwa ajili ya sekta binafsi kuona juu ya usahihi na utabirikaji wa sera, na nadhani hii ni mafanikio ya awali ya mwanzo na makubwa sana. Nadhani hata baada ya hapa tunaweza kuamua kwenda nyumbani. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili nadhani ilitokea mwezi wa 5, kwamba Ajay na Kim wamekuja hapa, manake walizileta taasisi hizi kubwa mbili za kufadhili duniani, na wameonyesha kwamba kipaumbele chao kikubwa hapa Afrika ni kuwekeza katika nishati. Wameweka dola bilioni 3 ili kulifanikisha hili, na hii inafanya mradi huu uweze, fedha hii iweze kupatikana kwa ajili ya kufanya hili jambo liwezekane, na hii inatupa sisi haki ya kuwa na imani kwamba kwa upande wa jangwa la kusini mwa Sahara basi mambo haya yatafanikiwa ili tuweze kusaidia uwekezaji katika taasisi za umma. Hakuna nchi yoyote hapa kwetu imeweza kufikia umeme 100% kwa watu wote pasipo uwekezaji kutoka kwa umma. Na nadhani ni sababu ya pili inayoniambia kwamba tuna nafasi kubwa ya kufanikiwa. Ya tatu ni kile ambacho nimekisikia kutoka katika wawekezaji na wabia zaidi ya 200 kutoka katika sekta binafsi ambao wapo katika mkutano huu. Ubunifu, teknolojia, modeli za biashara na kuwa tayari kuchukua changamoto na uongozi uliopo katika sekta binafsi, nadhani ni kitu cha muhimu sana katika kufanikiwa kwa ajenda hii. Na niliwaambia jana kwamba lengo la mkutano huu ni kutengeneza mazingira ya kisera na ya kisiasa ambayo yanawezesha sekta binafsi iweze kung'aa na kushamiri. Na hivyo nadhani elementi hizi tatu zinatuleta pamoja katika mkutano huu mkubwa sana wa aina yake ambao unataka kutengeneza fursa, imani na kazi. Nadhani sisi wote tuliopo katika chumba hii, katika mkutano huu, tuna wajibu wa kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Nimefurahishwa uliposema juu ya umuhimu wa kwamba uwe mkutano na utatuzi unaoongozwa na viongozi wa Afrika na Afrika yenyewe. Kesho tutakuwa na viongozi wa Afrika wakituongoza katika hii. Daktari Adesina, hebu tuongoze, ni namna gani ni muhimu kwamba lazima Waafrika wenyewe waongoze jambo hili? Hebu tuambie namna gani Benki ya Maendeleo ya Afrika inafanya kazi na viongozi na wakuu wa nchi wa Afrika ili kuhakikisha mradi huu unafanikiwa. Asante sana Zen. Nadhani pia kutoka
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.